Hii itakuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa muziki wa Rayvanny. Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema Rayvanny anahitaji pongezi nyingi sana. Hapa naweza nikasema ukija katika upinzani basi Rayvanny kampindua Harmonize kwa kuweza kutazamwa zaidi. Rayvanny amefikisha watazamaji bilioni 1 katika mtandao wa YouTube. Rayvanny anakuwa msanii wa pili kwa Afrika Mashariki kutazamwa na watu wengi zaidi huko YouTube, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Diamondplatnumz mwenye jumla ya views bilioni 2.3, ambapo kwa mara ya kwanza Diamondplatnumz aliweka rekodi hiyo ya kuwa msanii wa kwanza kutimiza views bilioni 1 mwaka wa 2020. Nafikiri Rayvanny anahitaji pongezi nyingi sana, maana sio kitu rahisi kufikisha views bilioni 1. Vitu kama hivyo. So nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu, au sio?